Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Ni kwamba mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana katika lebo ya WCB, hapa namzungumzia D Voice. Ni kwamba D Voice bwana amepata opportunity ya kufanya interview, na katika interview ambayo ameifanya ni interview ambayo amefanya na media maarufu tu hapa Tanzania ambayo inafahamika kwa jina la East Africa Media. So katika interview ambayo D Voice ameifanya pale East Africa bwana, East Africa TV inazungumzia, ni kwamba ameelezea vitu vingi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimepewa nafasi kubwa ya kuzungumzwa huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na kitendo cha D Voice kuulizwa swali kuhusiana na ngoma za Harmonize Konde Boy, yani iwapo kama huaga ana, kwanza kabisa kama anamkubali Konde, lakini pia vile vile ameulizwa kama huaga anasikiliza pia ngoma za Harmonize, ambapo D Voice bwana ameamua kuweka mambo wazi, ameweka mambo bayana kwamba yeye pia ni moja kati ya wadau ambao wanasikiliza sana nyimbo za Harmonize kwa muda mrefu, na moja kati ya ngoma ambayo D Voice anaikubali sana kutoka kwa Harmonize ni ile track ambayo inakwenda kwa jina la Atarudi. Ni moja kati ya ngoma ambazo D Voice ameamua aweke wazi kabisa kwamba ndiye ngoma pendwa sana kutoka kwa Harmonize ambayo yeye anaifuatilia na anaisikiliza na anaikubali to the maximum. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So hiyo interview bwana imeenda viral sana huko katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba wadau wengi sana wamekuwa wakizungumza kuhusiana na swala zima la D Voice kueleza wazi kwamba anamkubali sana Konde, na tunafahamu kwamba hivi karibuni Harmonize amekuwa katika sintofahamu au katika maneno fulani hivi, mambo ya kutupiana maneno kati yake yeye na timu ya WCB. Tunakumbuka kwa mara ya kwanza alikuwa akimtupia maneno Diamond Platnumz ambaye ndiye CEO wa lebo hiyo, ambaye pia ni bosi wake wa zamani, kuhusiana na vitu ambavyo vilitokeaga huko before. Lakini pia Harmonize bwana akatupiana pia maneno na mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi ni kama vile wameachana kwa namna moja au nyingine, lakini hapa tunamzungumzia Zuchu. Ni kwamba Konde bwana akamtupia pia maneno mpaka Zuchu, kitu ambacho kilionyesha kabisa wazi kwamba ni kama vile wapo katika bifo fulani hivi na memba hao wawili wa WCB. Lakini D Voice pamoja na hayo yote ambayo yametokea kati ya bosi wake Diamond Platnumz na Harmonize, ni kwamba D Voice bwana ameonyesha kuto kujali sana kuhusiana na vitu ambavyo watu wengine wanavizungumza huko mitandaoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo situation ilivyo, na leo hapa bwana nipo kwa ajili ya kukuletea update. So hapa bwana nataka umsikilize mwenyewe D Voice wakati anaelezea jinsi ambavyo alivyoulizwa swali kuhusiana na ngoma za Konde Boy, na yeye mwenyewe pia alivyojibu kuhusiana na swali hilo kwamba huaga anasikiliza nyimbo za Harmonize, na akataja nyimbo yake pendwa kabisa kutoka kwa Harmonize ya muda wote ambayo ni ile ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Atarudi, kwamba Atarudi ndiyo ngoma ambayo yeye anaikubali zaidi kutoka kwa Konde Boy.
Sikilizaga nyimbo za Harmonize.
Yes. Kama madude makali lazima usikilize. Depend Harmonize, depend nani?
Yeah, so D Voice bwana ameweka wazi kwamba yeah, of course huaga anasikiliza nyimbo za Harmonize, lakini pia kuishia hapo akasema, akaelezea zaidi na mwandishi wa habari akamuuliza kwamba je, kwa upande wake ni ngoma gani ambayo anaikubali sana kutoka kwa Konde Boy?
Ngoma gani ambalo unasema hili kali sana ile pale waga nalisikilizaga? Atarudi. Acha.
Yeah, so Atarudi ni moja kati ya track ambazo Harmonize alizitoa kitambo kidogo, lakini hiyo bwana ndiyo ngoma pendwa kutoka kwake D Voice, na D Voice bwana ameamua aweke wazi kuhusiana na jinsi gani ambavyo anaikubali ngoma hiyo. Lakini pia vile vile kutokana na interview hiyo ni kwamba mitandao ya kijamii bwana sasa hivi imekuwa imetrend sana hiyo interview, na D Voice bwana ameeleza mengi mazito, na wadau pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu hicho, kwa baada ya kusikia kwamba D Voice anamkubali Harmonize, lakini vile vile anasikiliza sana nyimbo za Harmonize. So kuna mtu hapa amesema bwana, mwandishi aliyemuuliza haya maswali ni mkorofi sana, aende studio. Kuna mtu amesema bwana, hawa wanamkubali sana Harmonize, wanamkubali sana Harmonize kwa sababu wanajua kabisa kwamba Harmonize kawaacha mbali, ila hawawezi kusema kwa sababu ya mafanikio wanayoyatafuta wao wenyewe. Umeona bwana, so kuna mtu amekuja kucomment hivyo, lakini kuna page nyingine hapa pia wameandika kwamba bwana, nakubali sana ngoma za Harmonize. Hayo ni maneno ya D Voice. D Voice ameamua kufunguka yaliyomo moyoni mwake na kusema kuwa msanii anatoa nyimbo kali lazima azisikilize. Hivyo basi yeye pia huwaga anasikiliza sana nyimbo ya Atarudi kutoka kwa Harmonize. Umeona?
Nahisi anakumbukaga mpenzi wake. Kwa hiyo kuna mtu amekuja amecomment hivyo. Lakini ukiachana hilo pia vile vile kuna page nyingine hapa pia wameripoti kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza D Voice kupitia ukurasa wa East Africa wenyewe. Wameweka hapa watu maoni yao. Kwa mfano kuna mtu amesema bwana, mbona mtangazaji bwana anamlazimisha D Voice aimbe? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Lakini ukiachana huyo pia vile vile kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, amesema bwana unyama ni mwingi kwa kweli, hii ni reality. Kwa sababu bwana amesema kwamba bwana sikushauri kabisa uangalie. Okay. Haya, kwa mtu anasema bwana mimi nimekubali sana huyu kijana anavyofanyaga maoni yake na anafunguka ukweli, sio mnafiki. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba huyu dogo sio mnafiki hata kidogo, anaeleza yote ya ukweli kuhusiana na anavyojisikia. Okay, kwa mtu anasema bwana hivi Harmonize ndio yule mtu anayevuta mzunde au ni yule aliyetokaga WCB? Kuna mtu ameuliza hivyo kama vile haelewi nini kinaendelea. Kwa mtu anasema bwana kiukweli unahitaji kufuatilia. Okay. Haya, kuna mtu anasema bwana kiukweli huyu mtangazaji ana kipaji sana, anaweza akamfikia hata D Voice mwenyewe. Kwa mtu anasema bwana mtu akipenda kitu ndo ameisha kipenda na lazima aki appreciate. Kuna mdau amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba D Voice bwana anamkubali Harmonize, kwa hiyo huwa hawezi kujivunga, lazima aweke wazi kwamba anamkubali mshikaji. So hizi ni comment, haya ni maoni ambayo tumekutana nayo huku mitandaoni kuhusiana na hii issue. Lakini pia vile vile wewe pia ukiwa kama mdau bwana unaweza ukatuambia unahisi kwamba D Voice hizi interview amekuwa akiwajibu waandishi wa habari mambo kama the way yalivyo. Yani jamaa huwa anaga style, anaga tabia ya kukwepesha. Yani D Voice bwana hakwepeshi, anaeleza kama ilivyo. Akiulizwa swali kama hivi anajibu. Kwa mfano kama hivyo alivyoulizwa, sidhani kama kuna msanii mwingine yeyote yule kutoka WCB anaweza akaulizwa kwamba je, unamkubali Harmonize, akajibu ndio namkubali, au akataja hata nyimbo ambayo Harmonize ameshawahi kuimba ambayo yeye anaikubali. Labda mtu mwingine ambaye ameshawahi kuzungumza kitu kama hiki, kama unakumbuka vizuri, alikuwa ni Baba Levo, na Baba Levo alitajaga ngoma moja ya Harmonize ambayo yeye anaikubali, ilikuwa ni ile Ticha Konde, akasema kwamba ile ni moja kati ya amapiano kali sana kwa mwaka juzi. Na akaweka wazi kabisa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akapinga kuhusiana na swala hilo kwamba Ticha Konde ni moja kati ya mapiano bora sana ambazo Harmonize ameshawahi kuzitoa. So hivyo ndivyo alivyozungumzaga Baba Levo, lakini this time around D Voice ambaye ni latest artist kutoka pale WCB, msanii mpya kabisa ambaye amesainiwa hivi karibuni WCB, amezungumza hayo aliyoyasema kuhusiana na track ambazo yeye anazikubali kutoka kwa Harmonize, na ametaja hiyo moja Atarudi, moja kati ya nyimbo fulani hivi ya mapenzi, nyimbo ya huzuni kidogo, unajua, na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau, tuweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.